Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia katika wizara hii. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutupa afya njema na kibali cha kusimama mahali hapa. Lakini namshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake makubwa kuanzisha wizara hii mama ambayo inashughulika na ustawi wa jamii. Mheshimiwa Spika, ukiangalia katika hotuba ya bajeti ya hii wizara iliyoko mbele yetu kuna vipaumbele kadha wa kadha ambavyo wameviweka. Moja ya kipaumbele ni kuendelea kuimarisha huduma za ustawi wa jamii na haki kwa familia na watoto, ikiwemo malezi ya kambo na kuasili, malezi, makuzi na maendeleo ya jamii. Lakini zaidi ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo ya awali, ulinzi na usalama kwa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili. Mheshimiwa Spika, katika nchi yetu hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kifikra, lakini ukatili wa kimwili. Ukiangalia Mheshimiwa Spika, hasa katika mkoa wa Shinyanga inaonyesha kabisa ni dhahiri kwamba kuna ukatili mkubwa wa kijinsia. Ukiangalia kutoka Juni 2020 hadi Disemba 2021, ukatili wa kingono kwa watu wazima umekuwa na matukio karibia 217. Lakini kwa watoto ukatili wa kingono watoto jumla 661 wamefanyiwa ukatili wa kingono. Katika hiyo idadi ya watu wazima 217 ambao ni wanawake kwa wanaume waliofanyiwa ukatili wa kingono, kesi ambazo zilipelekwa mahakamani ni 149 kati ya 217, na ambazo zilipelekwa mahakamani zikahukumiwa ni kesi 80 peke yake. Hii inasikitisha sana. Watu 217 watu wazima, lakini watoto 661, kesi ambazo zimepelekwa mahakamani ni 149 tu, na ambazo zimekuja kuamuliwa kesi 80. Hii haikubaliki. Tatizo ni nini? Hapa kuna tatizo. Mheshimiwa Spika, jamii yetu imekuwa ikinyanyasika katika ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kimwili, lakini ukatili wa kihisia. Kesi zinapelekwa mahakamani, na ukizingatia sheria hii ya watu wanaofanya ukatili, hasa kwenye swala zima la wanaobaka, wanaolawiti, wanaofanya vitendo vyovyote vile vya unyanyasaji wa kingono, sheria inampa dhamana mhusika. Wakishawekewa dhamana wanatoroka, kesi zinapotelea hewani. Ningeomba Mheshimiwa Waziri, kama inawezekana sheria inawafeva wale watu ambao wanafanya uhalifu, basi sheria iletwe hapa bungeni tuweze kurekebisha, kwa sababu kama mtu anahujumu uchumi anakuwa hana dhamana, je, anayehujumu uhai wa mtu inakuwaje? Hili halikubaliki. Tunajenga kizazi ambacho kinakuwa na maisha magumu. Angalia watoto wa mitaani walivyo wengi. Ukitafuta historia hawa watoto ni wengi ambao wamenyanyasika majumbani. Na watu ambao wanawanyanyasa hawa watoto au wanawafanyia vitendo vya ukatili ni watu ambao wanatuzunguka. Wanaweza wakawa ni ndugu zetu, wanaweza wakawa ni majirani, wanaweza wakawa ni walimu. Lakini anapobainika ya kwamba amefanya ukatili, akafikishwa kwenye chombo cha sheria, ana haki ya kupata dhamana. Akishapata dhamana, amewekewa dhamana na watu wanne, anatoroka, anakwenda kusikojulikana. Huko kusikojulikana ni wapi ambako hawezi kupatikana? Ninafikiri kuna umuhimu wa sheria hii kubadilishwa ili hawa watu ambao wanawabaka watoto wetu, ambao wanafanya ukatili kwa jamii, wasiwe na dhamana. Mheshimiwa Spika, inasikitisha. Kule Shinyanga mwaka huu mapema, mtoto wa mwaka mmoja na miezi 11 alifanyiwa ukatili wa kingono na babake wa kambo. Mtoto akaharibika vibaya. Shinyanga government pale ikashindwa kumtibu, ikampeleka Bugando. Lakini huyu mtu aliyefanya unyama huu bado ana haki ya kupata dhamana.
Kweli akipata dhamana akakaa nje, anajua kabisa kwamba ninathibitika nilifanya huu ukatili, atabaki, si atakimbia? Vitendo vimeongezeka, na ndio maana tunajenga jamii ambayo inakuwa ina ukatili. Ukiangalia wale watoto wako mitaani Dar es Salaam au hapa Dodoma, wanavuta unga, wanavuta gundi, ni kwa sababu ya malezi na ukatili ambao yumkini wamefanyiwa kule nyumbani. Tunatakiwa tuziangalie sheria zetu vizuri, kuangalia ni kwa nini wanapata hiyo favor. Ndiyo ni haki, na najua wanasheria sasa hivi wanaoshughulika na haki za binadamu wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba inakuja sheria ya makosa yote kuwa na dhamana, lakini kwa kosa la ukatili wa kijinsia kwa watoto na wanaume na wanawake halikubaliki hata kidogo. Mheshimiwa Spika, ningependa pia nizungumzie kidogo kuhusu swala zima la mikopo ya wanawake, vijana pamoja na walemavu. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuhamasisha na kuendelea kuhakikisha kwamba fedha kwa ajili ya mikopo ya wanawake, fedha kwa ajili ya mikopo ya vijana, lakini na watu wenye makundi maalum walemavu wanapata. Niwapongeze sana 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 wakurugenzi wa mkoa wa Shinyanga. Sisi Shinyanga katika 10% ya mikopo hiyo ambayo wanapewa watu wenye makundi maalum, ikiwa na maana wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, jumla ya bilioni 18 zimeweza kutolewa katika mkoa wetu wa Shinyanga hadi kufikia Februari 2022. Kwa kweli nawapongeza sana wakurugenzi pamoja na waheshimiwa madiwani kuhakikisha kwamba wanasimamia hizi fedha ili wanawake waweze kunufaika. Ni zaidi ya asilimia 91 ya mapato ya ndani. Kwa kweli ni kazi, ni hatua kubwa sana. Lakini nimpongeze Rais pia kwa kuwajali wa machinga. Amewaweka katika grupu la makundi maalum. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, na tunasikia sijui ilikuwa tarehe ngapi pale aliweza kusema kwamba atawapa milioni 10 wa machinga Tanzania nzima kila mkoa. Kwa kweli hili ni swala la kumpongeza, ni jinsi gani ambavyo anawathamini wananchi wake, ni jinsi gani ambavyo anataka kila mtu ajikomboe kiuchumi. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, ningependa kuishauri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, hii mikopo pamoja na kwamba inatolewa kwa haya makundi, lakini kule vijijini sina hakika kama hii mikopo kule vijijini inawafikia walengwa wengi. Mikopo mingi hii inatoka kwenye vile vikundi vya mjini ambao watu tayari wanauelewa wa nini wanafanya au tayari wameshaanza biashara zao. Ningeomba mjielekeze katika vijiji, katika sehemu ambazo ziko pembezoni. Kule wanawake wana uhitaji. Wanawake wanataka kufanya biashara lakini hawajui waanze kufanyaje hiyo biashara. Tungeomba wizara kupitia maafisa maendeleo ya jamii ambao wako kule pembezoni waweze kuwafikia wanawake wengi, waweze kuwafikia vijana wengi, waweze kuwafikia watu wenye ulemavu ili basi waweze kujikimu na wao waweze kufanya biashara. Lakini Mheshimiwa Waziri, ningeomba hili swala la kujenga vituo vya wamachinga, ninaomba serikali ilichukue kwa uzito mkubwa. Tumeona baadhi ya mikoa, mfano hapa Dodoma, kuna sehemu ambapo inajengwa hilo soko la wamachinga. Kwa kweli ni soko zuri. Basi hata mikoa mingine iweze kuiga huo mfano, ihakikishe kwamba wamachinga wanatengewa sehemu nzuri, wanaweza kufanya biashara zao bila kubugudhiwa, wanaweza kuendelea kuongeza pato la taifa. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kunipa hii nafasi. Ninaomba wizara hii iwajali pia wale watu ambao ni wanasaikolojia. Tunajua watu wakishafanyiwa ukatili wa kijinsia, wakishafanyiwa ukatili wa kiuchumi, wakifanyiwa ukatili wa aina yoyote ile, kisaikolojia wanakuwa hawako vizuri. Kuna hawa watumishi ambao, kuna watu ambao wamesoma, wako barabarani, hawajapata ajira, wanasaikolojia, ninaomba waajiriwe ili kupunguza tatizo.
Haya, asante sana mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Asante sana.